Labda nikukumbushe kitu kimoja, bonge la dada. Unapomulika nyoka, anzia miguuni kwako, na unapocheza na mbwa, chunga sana usimguse nyeti zake, yaani usimfukunyue. Wakuu, nimekamilisha jukumu mlilonipatia. Nimekwisha kumtia Mina alama. Naomba kujua sasa, baada ya hapa ni nini kinafuata?
Hongera sana Taslim, kwa sasa umekuwa kijana shupavu sana, kwa sababu umeweza kuikamilisha hatua ya awali na ya msingi sana ya kumiliki ukwasi. Hivyo basi, kwa sasa utatakiwa kutulia mpaka pale tutakapokuita kwa maagizo mengine.
Sawa, mimi nipo tayari kutekeleza kila mtakachoniagiza, na nitahakikisha natekeleza kwa muda na kwa weledi mkubwa kwa jinsi mtakavyotaka. Mambo vipi mrembo?
Safi.
Bonge la dada, haufanani hata kufanya vitu unavyovifanya.
Tena afadhali tumeonana. Hivi wewe ni nani mpaka ufuatilie maisha ya rafiki yangu?
Inatosha kunifahamu kwa jinsi unavyonifahamu, na sioni sababu ya kutaka kunifahamu zaidi ya hivyo unavyonifahamu. Alafu mbona unapenda kufukunyua vitu visivyofukunyika? Au umesahau kwamba kufukunyua vitu visivyofukunyika sio vizuri na si sawa kabisa?
Hivi kaka, huna kazi za kufanya eh? Maana kila kuitopo leo, kila kukicha wewe kaka ni kumfuatilia rafiki yangu. Unataka nini kwa rafiki yangu?
Labda nikuulize wewe, make mimi nina shughuli za kufanya na moja ya kazi zangu ndo hii ninayoifanya, ila wewe tu ndo huna kazi za kufanya, ndo sababu unakwamisha shughuli ninazozifanya. Sijui unajisikiaje kuniuliza kwamba mimi sina kazi za kufanya?
Sikia, ninajua fika wewe sio mtu mzuri. Sitaki kukuona kwenye maisha ya rafiki yangu, na wala unamsogelea vinginevyo. Taslim, unanijua vizuri, nitakufanya kitu ambacho dunia itasimama yote ishangae. Unanijua.
Labda nikukumbushe kitu kimoja, bonge la dada. Unapomulika nyoka, anzia miguuni kwako, na unapocheza na mbwa, chunga sana usimguse nyeti zake, yaani usimfukunyue. Sijui unanielewa vizuri? Acha kuingilia mambo yangu, acha kunifuatilia.
Wewe jikuta na maneno mengi, utasema mwenga wa kisasa, lakini natumai shughuli yangu unaijua vizuri. Taslim, jichanganye uingie kwenye anga zangu.
Mimi ndo Taslim, kiboko ya watu wasiojitambua kama hawa, na nikipanga jambo langu mimi sishindwi.
Tamnyoosha huyu.
Vipi tena? Mbona kama uko sawa?
Simekutana na Taslim huko, kwani ananipa vitisho, yani utasema sijui ananiweza. Ah.
Oliver. Taslim na vitisho wapi na wapi? Labda kama umekutana na mtu mwingine. Maana Taslim namjua mimi. Hana tabia kama hizo unazozizungumzia wewe.
Ina maana wewe Taslim unamtetea wewe kwamba humjui. Taslim ana matendo ya ajabu, yani ni mtu ambaye hata hatamaniki kwa mtu yeyote yule. Nashangaa wewe unamtamani na kumsifia kiasi hicho.
Hivyo Oliver, kwa nini mara nyingi unakuwa unamzungumzia Taslim vibaya? Mimi naona Taslim ni mtu poa sana. Hana shida yoyote. Sijui kwako ana changamoto gani inayofanya unamzungumzia vibaya kiasi hiki.
Simsemei vibaya. Nasema matendo alionayo sio mazuri. Na ni kweli hata wewe unafikiri unayafahamu.
Yaani Oliver unaozungumza hayaniingia akilini kwangu kabisa.
Ngoja kwanza niingie ndani, maana hata naweza nikaongea kumbe nazungumza na mtu ambaye hata haelewi, maskini wa Mungu. Yaani mimi nakueleza hiki wewe unanieleza kile. Unajua tunapishana sana.
Yaani wewe ndio unanichanganya kabisa. Yaani hata sikuelewi. Bora niende zangu jikoni tu nikaendelee na kazi zangu. Ah, sawa, haina shida. Ah, poa. Baadaye.
Kama masikio yangu amesikia vizuri, huyo ni Taslim, si ndio?
Wala hata hujakosea. Ndio nilikuwa naongea naye. Kwani kiongea naye kuna shida?
Mina, ina maana changamoto zote ulizopitia, shida zote ulizopitia, bado unazungumza na Taslim?
Changamoto? Changamoto gani ambayo unaizungumzia? Ambayo mimi na Taslim nimepitia? Mbona kama unanichanganya? Maana ni vitu vigeni kabisa navyovisikia.
Ina maana changamoto zote ulizopitia umesahau? Shida zote alizokusababishia Taslim umesahau, Mina? Umesahau huyo Taslim ndio mtu aliyefanya mpaka ukashindwa kuzungumza? Mina, akili yako inafanya kazi sawa sawa au mimi ndio siko sawa leo?
Yaani wewe vitu unavyoongea ni vigeni kabisa kwangu. Na sikuelewi, naona tu unazidi kunichanganya. Maana unaletea vitu ambavyo sivielewi. Bora tu niendelee na kazi zangu.
Wewe Mina,